Najua yawezekana umeshanichoka, lakini sina mahali pengine pa kwenda. Bado nina imani unaweza kunisaidia. Tizama jinsi mdogo wangu anavyopitia changamoto. Wamempeleka magereza, wamempiga na sasa yuko mahututi hospitali. Tafadhali, nakuomba nisiweze kumpoteza mdogo wangu, kwa sababu hiyo itakuwa ni anguko lingine tena kwa mara nyingine kwangu. Naomba unisaidie mwanasheria. Hatuna mtu mwingine ambaye tunamjua zaidi yako wewe. Wewe ndo mtu pekee ambaye baba alitutambulisha enzi za uhai wake.
Tayari mdogo wako ameshakuwa mhalifu, mimi naweza kumsaidia vipi? Jasmine, najua baba yako alizoea kuwalea kama watoto ambao hamtokuja kukutana na magumu duniani, lakini inabidi ufikirie. Hayo maneno yako tu hayawezi kumshawishi mtu yoyote. Umenisikia vizuri? Ni aidha uwe na pesa, na kama hauna pesa, basi uweze kutumia mwili wako kuweza kupata kila unachokitaka. Je, uko tayari kwa hilo?
Meshaki, wewe ni kama baba yangu. Unawezaje kuniambia vitu vya namna hiyo? Lakini pia isitoshe, wewe ni mpenzi wa mama yangu wa kambo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Meshaki, mi najua baba alikuamini, akiamini kwamba hata siku moja akiwa hayupo unaweza kutusimamia vizuri. Najua ile dhana iliyoko katika kichwa chako, lakini tafadhali, nina shida, naomba msaada wako hali na mali.
Sababu wewe unajifanya unaelewa sana. Wacha nikwambie kitu kimoja usichokijua. Utampoteza huyo ndugu yako, tena utampoteza katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hukutarajia. Wacha nikwambie, wenye pesa wanaweza kujitanua vile wanavyotaka, na utafanya nini wewe? Bado binti mdogo usiyejitambua, unafikiri kwamba kulia na kuweka sura ya huzuni ndivyo vitakavyokusaidia, wakati unajua kabisa ulichokuwa nacho kinaweza kukusaidia zaidi. Nipatie mimi nikuonyeshe namna anavyoweza kufanya kazi.
Abi, mbona umerudi mwenyewe? Kadada yuko wapi? Si nilijua kwamba mnaongozana na Kadada.
Shikamoo mama yangu.
Marahaba mwanangu. Kadada yuko wapi? Eh? Usije ukaniambia tena umemwacha huko mjini aendelee kutengeneza matatizo mengine. Unajua namna ambavyo tumevikusanya hivyo vipesa mpaka ukaenda kumchukua Kadada huko.
Mama, mi nadhani Kadada ni mtu mzima. Hatuna haja ya kukaa hapa na kumwongelea Kadada. Kadada ameshatoka huko magereza. Nimezungumza naye kiasi kwamba sijui hata nisemeje, lakini Kadada amekataa katu katu kuweza kuondoka pale kwa mamdogo. Mimi nitafanya nini mama? Ni maamuzi ya mtu mzima hayo. Siwezi kumbeba Kadada eti na kumlazimisha twende nyumbani. Atakuja pale ambapo ataona mambo yamekuwa magumu, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu anajidai ni chizi, mwache endelee kubaki pale kwa mamdogo. Hamjui mamdogo vizuri.
Yaani huyu Kadada atakuja kunitoa roho. Huyu mtoto Kadada. Alizaliwa alitanguliza nini? Alitanguliza miguu ama alitanguliza bega? Kwa sababu kwa nini anisumbue namna hii? Yaani mimi nimejua kabisa unarudi na Kadada hapa. Amebaki tena kwa ule mwanamke. Na yule mwanamke atakavyomnyosha Kadada, Kadada atajuta kuweza kumjua yule mwanamke kwa sababu alitamka maneno hayo. Na Kadada ni mtu asiyeshindwa na lolote.
Mamangu, mimi nadhani uachane tu na mawazo ya Kadada. Kadada anajua kile alichokifanya. Kama ameweza kutoka gerezani yeye peke yake, mama anaweza kufanikiwa katika kitu chochote atakachokikaa. Ebu mama, nenda kapumzike. Mimi ni kajimwagie maji alafu nije nikusaidie kuuza kibandani. Habari za Kadada sio za muhimu kwa sasa. Ni mzima wa afya kabisa na ni mjeuri kuliko ilivyo kawaida. Wewe Slay Queen, hebu niambie, haya hawa wenzetu wamekwenda wapi baada ya wewe kupapachuliwa unavyosema umepakwa? Haya, niambie, huyu Jasmine amekwenda wapi? Maanake sijamuona hapa. Yaani nakuona wewe tu kama kizuka, yaani umeitawala kama nyumba ya baba yako. Hata wale watoto wenyewe waliozaliwa na huyo baba hawapati furaha unayopata wewe, eh? Kwa sababu mama yako aliamua kuchukua sheria mkononi na kunyonga ule mzee.
Jina langu naitwa Sharon. Utasema vile unijui jina langu. Unaniita majina ajabu ajabu tu. Huyo si ndugu yako? Si ungempigia simu? Unakuja kuniuliza mimi kuhusiana na ndugu yako? Nafanyaje sasa? Au unafikiri kwamba mimi ndo niliyemweka? He? Yaani jamani watu wengine.
Umetoka vijijini mpaka akili zako zimekaa kikijijini. Umekuja kutukana watu tu hapa. Nakwambia ngoja mami arudi. Utaona namna ambavyo anavyokufukuzia huko nje. Nenda kamtafute ndugu yako huko nje, sio huko ndani.
Nyewe umejieleza kama makula nsife. Sikiliza nikwambie wewe kibwengo maji, nikikuwasha vibao vitatu nakwambia wewe mkojo, choo, kila kitu kitaunganika kwa pamoja. Muulize mamako akuulize, akwambie msala wangu. Mamako mwenyewe ananiogopa, anatetemeka kitetemeko la mtu ambaye amekula mabarafu mengi katika tumbo lake. Sasa niambie, Jasmine ameenda wapi? Kwa sababu huyo ndo mtoto halali wa kwenye nyumba hii, yeye pamoja na Davis.
Kwa hiyo unajisifia wewe kumpiga mamangu. Unafikiri kwamba ulimweza? Hey, ulimuwahi tu. Hakuna kitu chochote ambacho ungeweza kukifanya. Mimi sijui wameenda wapi na sio jukumu langu mimi kujua. Mimi sio mama yao wala dada yao wala sio wa kwao. Kama unavyosema. Mimi hapa ndugu yangu ni mamangu. Hao wengine ni ndugu tuliokutana nao ukubwani. Lakini hawanihusu mimi sana kwa sababu sio damu moja. Unaweza kuwatafuta kwa sababu wewe unaonekana ni ndugu yao kabisa, mwenye uchungu sana.
Sasa nakwambia, ngoja nimtafute Jasmine nimalizane naye. Alafu wewe Bengwela, mwenye kichwa kama vile kiboribo kilichopotea njia, nitakurejea. Na unavyoonekana na mawigi yako hayo umevaa kama vile umevaa manyasi kichwani, tutajuana vizuri. Sina haja hata ya kupiga kelele, kwa sababu wewe ni kakitu kadogo sana. Mama yako atakukuta vitako pwinyu, nimeshakupasua mpaka hiyo akili ikakukaa sawa. Ha? Jamani, kidevu kirefu, usiniambie na wewe umekuja kufuata umbea. Jamani, sasa hivi ni saa ya kufanya kazi. Mi nafanya kazi, kwani hamnioni hapa? Nataka nipandishwe cheo na Luigi. Vyeo vinagaiwa. Kama si ameweza kupata cheo, kwa nini nisipate? Eti kidevu mbatata.
Sasa atakupandisha nani cheo? Sikiliza nikwambie wewe, mimi sijacha kukufuata wewe. Kasha hata sifatagi mtu. Unaitwa huko na mubosi. Huyo huyo Luigi anakuita.
Ha? Jamani, Luigi ananiita, ananitia nini? Ina maana na mimi ashaanza kunitamani. Jamani, asinione kwa jina la Yesu. Siko tayari kuweza kuingia katika hicho kibasi. Iko kibasi ni kizito sana. Labda kama anataka kunioa mimi peke yangu, akanikabidhi kampuni na watu wake huku ndani. Nitakavyowanyosha jamani. Yaani nitawaendesha kama daladala ambayo haina matairi. Sijui itakuwa ni daladala gani. Kidevu kirefu, kuna chochote ambacho amekuambia?
Nilijua tu unamtamani Luigi. Hebu nenda huko anakuita bwana. Sijui anakuitia nini, lakini kwa namna alivyokasirika, eti unasema eti akuite eti amekutamani. We nani anaweza kukutamani wewe? Akikuangalia tu anaona ni uji uliokorogeka ukamwagiwa mwagia sijui maziwa ukang'aa. Lakini huko kichwani hamna kitu. Nani asiyejua? Sote hapa ofisini tunajua. Wewe huko kichwani hamna kitu. Unachokiweza tu ni umbea. Unazunguka na kuzunguka mpaka viatu vya soli vinaisha kwa umbea.
Hebu nenda huko jamani, nimeitwa na bosi. Sasa we nakuhusu nini? Eti kashata. Kashata gani mbovu? Kashata ambayo ina uchungu. Kashata zinakuwaga tamu, lakini wewe ni mchungu, usisikie mafanikio ya watu. Hebu ondoka zako bwana hapa. Ndio maana ukagaiwa kidevu. Sijui kukauka vizuri kwenye kidevu wakati unaumbwa umbwa. Ulikimbilia duniani kabla hata kidevu hakijakauka. Nenda bwana, usije ukanitia mambo ambayo yasiyoeleweka nikashindwa kupata kazi nzuri bure.
Yaani bora hata mimi nilipewa haka kakidevu karefu. Kameniongezea uzuri. Wewe ulipatiwa nini? Huna chochote. Yaani umebeba umbo la simba. Halafu unakuja kujidai hapa. Hebu nenda bwana huko. Mimi nimeshafikisha ujumbe. Wacha nirudi zangu kuendelea na kazi yangu. Na kama unamtaka huyo bosi, umpati nga.
Jamani, huyo Luigi atakuwa ananitakia nini? Au ina maana anataka tena? Au mimi ndo naolewa jamani, ndo nyota imeniangukia? Hajawahi kuniita hata siku moja ofisini kwake. Leo kwa Luigi, sasa nitajieleza nini? Au atakuwa anataka Hebu kwanza nikamsikilize Luigi jamani.
Imepoteza muda wangu tu kuja kwa huyu mwanasheria. Hana chochote kile cha kuweza kunisaidia. Kama baba angekuwepo hai, sidhani kama angefanya hivi. Huyo mwanasheria ni mshenzi tu, na ni mmoja kati ya watu ambao waliochangia babangu kuweza kufariki. Sijui kwa nini baba alimwamini. Tusingekuwa tunapata shida namna hii.
Tungekuwa na mtu ambaye anaweza kutusimamia. Hii yote tunapoteza mwelekeo kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kutuongoza vizuri. Sijui nitafanya nini kuweza kumnusuru mdogo wangu jamani. Nitamshirikishe Brian, lakini yeye anaonekana tu kama babake. Nitakaa nalo na siri.
Unachonitafuta ni kitu gani wewe binti? Tayari umeshajua kwamba mimi ninatembea na huyo ninayetembea naye. Sasa wewe kinachokuhusu ni kitu gani? Umekaa na kuanza kunitangaza kila mahali. Unamwambia mtoto wangu maneno ambayo ni mabaya kuyasikia katika masikio yake. Una akili timamu wewe? Na si nilisema kwamba nikija nisikukute nyumbani kwangu? Unafanya nini mpaka sasa hivi? Huna nyumbani kwenu? Rudi huko kwenye vumbi na funza. Mamdogo, mamdogo mwenyewe. Naona ushatoka kwa ba mdogo. Nenda basi hata kaoge, janaba likushuke. Ni kweli nimemwambia mwanao abaki akijua kwamba mama yake sio malaika huyo anayefikiria. Alafu kwa taarifa yako, kama unafikiri utanipiga vibao, mi nitakurukia kama Sambasoti. Yaani nitakupiga kama Jackie Chan. Nitapiga kama John Cena. Hujui tu hapa. Wacha nikwambie mama mdogo, huna mahali popote pa kunifukuzia. Mimi hapa ndo kwanza nishafika. Au unataka niachie video zako za ngono? Hiyo michezo ya kitoto unayotaka kucheza, sidhani kama mimi ni mtu sahihi kucheza naye. Utakuwa unajichanganya sana. Unasikia we binti? Nadhani mama yako hakukufundisha vizuri. Umekuwa unanifuatilia tokea lini? Na hizo video za ngono ziko wapi? Unataka kujidai wewe ni mjanja? Kwa taarifa yako, ukifanya mchezo na mimi nitakupoteza na hutowahi kuonekana sehemu yoyote. Sasa sikiliza nikwambie, kama una chochote kinachonihusu ni bora kunikabidhi. Aliyekwambia mimi nacheza michezo ya kitoto nani? Nifanyie kitu chochote kile. Video za ngono twafu. Umesikia we mama? Na usianze kuniuliza maswali yako ya ujinga. Wewe kama tunavyofuata amri zako, na wewe utafuata za kwangu. Utasubiri niweze kukupatia maelekezo. Na kwa taarifa yako, najua ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na yule mwanasheria. Si mnataifisha vitu vya baba mdogo? Dokumenti zenu pia nimeziona. Unasema nini wewe? Unanichezea, si ndio? Tutajua wakati ukifika. Mama mdogo, kwa sasa hivi najua umechoka sana. Shughuli ulioifanya usiku mzima ni kubwa, ya kwenda kulipia deni la dokumenti. Nenda kalale. Nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi? Huyu amewezaje kuyajua haya yote? Ana maana ananifuatilia? Mbona mwanangu ananiambia alikuwepo hapa usiku mzima? Huyo msichana ni nani? Hata vile vibao alivyonipiga sio vya msichana wa kawaida. Brudi, inabidi niwe makini sana. Na huyu msichana inabidi tumpoteze. Inabidi nimpigie Meshaki niweze kuongea naye. Wewe ni mpumbavu sana. Unawezaje kumwangusha baba yako kiasi hicho? Siwezi kukuzidi upumbavu wewe. Umesikia wewe William? Wewe ni mjinga. Unashirikiana na baba. Ila nyinyi mko tayari kuweza kuniangusha mimi. Tulisema kwamba atakayemuwahi mwenzake atakuwa ni mshindi. Hivyo mimi nimewashinda wajinga wakubwa nyinyi. Na wewe endelea kutembea katika kivuli cha baba yako, lakini tambua maisha yako yataishia gerezani kwa upumbavu wako. Nyinyi si mmezoea kuingiza magendo? Sasa mimi hayo magendo hayatoingia katika hii nchi. Wewe unazungumza kitu gani? Baba amekuwa akituhudumia sote kwa hizi biashara, alafu leo unataka kumwangusha baba? Yaani unataka kuonekana kama wewe ni mwamba katika hili soko. Sasa kwa taarifa yako Brian, mimi William sitokuacha uweze kufanya huo upuuzi ambao unataka kuufanya. Na kama unafikiri kwamba utamwangusha tena dad, kwa taarifa yako utashindwa, kwa sababu kuanzia sasa hivi mipango nitakayoiweka na hiki kikampuni chako uchwara, nyote mtaenda chini. Tatizo lako William, hujui hata kuongea vizuri, unanipigia tu kelele. Kwa nini tunaongea maneno kama watoto wa kike? Tufanye kwa vitendo. Unataka kunionyesha uwamba, nionyeshe kwa vitendo, alafu tutaona mwishowe ni nani ambaye atakayeshinda. Mimi Brian sijawahi kushindwa na kitu chochote. Hata mzee wako Luigi analitambua hilo. Labda wewe kandama kadogo ndo unaweza usilijue hilo.
Kwa hiyo tafadhali toa kelele ofisini kwangu. Brian, nitakunyoosha. Unajua ni pindi ninapokasirika namna ambavyo ninavyokuwa. Brian, wewe ni bwana mdogo sana na vipo vitu vingi vya kujifunza kutoka kwangu. Kwa hiki kiofisi chako uchwara, huwezi kujidai kama vile unanifukuza kwa sababu hapa ni sawa na chooni tu, na wewe unajua hilo. Hayo maneno ya kwenye kanga ungeyaweka kusaidia kwa wakati mwingine, sio mahali hapa. Nitakukumbusha maneno hayo pindi nitakapopata ushindi mwingine. Kwa sasa hivi, toka nje ya ofisi yangu, nina kazi muhimu za kuweza kuzifanya.
Hii ni ajabu sana dada yangu. Hivi unajua hata mimi nimekwenda kwa Brian. He? Brian nakwambia amenitolea nje. Sijui ni mwanamke gani huyo Brian anayempenda. Licha kunivisha pete ya uchumba, lakini bado Brian hanitaki kuweza kuishi na yeye. Anasema alilazimishwa tu. Dada yangu, yaani naona sote hatuna bahati katika mapenzi. Hii familia ya Luigi kiukweli ni familia mbaya sana kuwahi kutokea.
Yaani hii familia imeamua kuumiza mioyo familia nzima. Sijui hata nitakaje pale ofisini, na kila mtu alikuwa anajua mahusiano yangu mimi na Luigi. Ndiyo alinipatia cheo, lakini nilikuwa na matarajio zaidi ya hicho cheo. Atakapomuoa mtu mwingine, maana yake nitaanza kupata shida pale ofisini. Nitawezaje kufanya majukumu yangu huku nikijua kabisa kwamba Luigi ana mke ambaye niliota siku zote niwe mimi.
Yaani hata sijui tunafanyaje Dasia. Kiukweli sijui. Mimi ni kama nimeishiwa nguvu. Nimejaribu kumchunguza huyo msichana ni msichana gani, lakini bado sijapata majibu. Labda ningemuona na kumtishia, labda ningeweza kumweka tena Brian katika mikono yangu. Jamani, nilikuwa naziona ndoto zangu nikiingia katika ile familia tajiri, nikiendesha magari ya kifahari na pia nikila kama malkia mfalme. Jamani, lakini naona zikipotea.
Kiukweli hata mimi ningetamani kujua huyo msichana wa Luigi ni msichana gani. Ni msichana gani huyo ambaye amemrudisha Luigi katika mstari ambao mpaka anataka kuoa? Kwa sababu kati ya wasichana ambao walikuwepo pale, Luigi alitunyambua kiasi kwamba yani hadi ilikuwa inatia aibu kwa namna alivyotutusi yule Luigi. Yule mwanaume sio mtu mzuri, yaani atakuja kulipia kwa hivi vitu ambavyo anavyovifanya.
Labda nadhani tuendelee kuchunguza, lakini tukiendelea kulia na kusikitika, hii haitotusaidia kitu chochote. Na wewe inabidi urudi kazini kama hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Ni kweli tumevunjika mioyo, lakini kazi lazima ziendelee.
Ndugu yangu, mbona hayo makubwa? Yaani Davis sasa hivi hata kuongea haongei. Jamani, mbona wanafanya hivyo? Na huyo mwanasheria mbona anakuwa hivyo? Sasa wewe unaonaje, unaweza kumsaidiaje Davis ndugu yako? Kwa sababu hapa ninachokiona ni kwamba wanataka wamtoe Davis kwenye ramani ili waweze kunyinyakulia mali, na hapa nadhani mkono wa mamako wa kambo unahusika.
Dhani hivyo kwamba mama Kambo anahusika, kwa sababu hata nimekwenda kumwona Davis, huwezi kuamini, yule askari amenizuia, na nilimwona mama Kambo akimpa kabasha fulani. Hivyo hivyo kwa mwanasheria, mama Kambo na mwanasheria ni wapenzi. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kutokea, kwa sababu hata mwanasheria pia amekataa kutusaidia. Sielewi kadada, sielewi nafanya nini, lakini ningekuomba uende nyumbani, hapa hauko sehemu salama. Ni bora mimi chochote kikinikuta, angalau nitasema nilikuwa napambania haki ambazo babangu angependa kuniona nikiwa napambania.
Mi siwezi kukuacha ndugu yangu, kama tunakufa tutakufa wote, lakini vita hii peke yako huwezi kupigana. Sasa kwa taarifa yako, tutajua ni kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya huyo mwanasheria, kati ya huyo polisi na watu wote ambao walihusika. Sijui tutafanyaje, lakini tutachunguza na tutajua.
We hata usiwe na uchungu. Mi naamini kwamba Davis atapona na maisha yataendelea mbele, na naamini kama ni haki mtapata haki zenu.
Nitajilaumu sana kadada endapo kitu chochote kikikupata. Sitoweza kujisamehe kabisa. Tafadhali, naomba uwe makini na mamangu mdogo asijue kabisa kama wewe na mimi ni kitu kimoja. Sitaki maisha yako yawe sehemu mbaya. Sitoweza kujisamehe. Kadada, unaweza tu kwenda kulala, niacha mimi nika waza kidogo.
Hapo kwenye mawazo sasa utakata ubongo, na sisi tunachotaka ni huo ubongo uwe vizuri ili tuweze kupambana hivi vita. Sasa nisikilize, utakula, utaenda kuoga na kisha tutalala. Tutalala. Yaani hapa tutajilinda kama vile kinda la ndege linavyojilinda. Umesikia ndugu yangu? Mimi sikuachi, tutapambana hivi vita. Hapa uko na Jackie Chan.
Ila kadada, we mamako asingekuzaa na kwambia angeumwa. Una vituko.
Sasa si unaona umecheka hata kidogo? Nilikuwa nataka tu nione tabasamu lako. Sasa kula, mimi nakusubiri hapa ule, alafu ukaoge tukalale. Kesho mapambano mapya.